Mdogo wangu haziwezi kutoka kwa sababu sifa moja ya Mwambino ukimfunika nyimbo haitoki.
Aliulizwa kwa nini? Kwa nini?
Na mule Marioo aliamua kuua. Mimi nimesikiliza zile demo, nimezisikiliza. Mimi ni mtu wa kwanza kuzisikiza. Hata hizi video leo kabla hazijaja hapa mimi niliziangalia. Nilipoziangalia hizi video nikasema hizi video za moto, kwa sababu video Vixen na video King wote walitumika ni wa moto. Huku Paula, huku mama yake, huku mzee. Unaonaje kitu kwa kikali? Kwa hiyo nikwambie tu alichokifanya Marioo kwenye hizo nyimbo, hata ingekuwa mimi ningekuwa naimba nisingekubali kutoa. Yaani mtu kaja na mtazama afu ananifunika, kwa sababu na kikubwa kinachowatisha Marioo amefanya national anthem ile alofanya na Harmonize, ule wimbo ni mkubwa. Naogopa. Kwa hiyo akahisi hapa nitafanya nyimbo gani nyingine nifu. Kwa hiyo akajitahidi wale kuufunika, wakajikuta wanafunikwa wao.
Okay.
Sasa Marioo hela anazo, lakini sasa anaweza akafilisika. Kuhusu kwenye hela, hela anazo, ila anaweza akafilisika.
Anaweza?
Maanake wale wanajua kutumia hela.
We.
Wale wanajua kutumia hela, hela wanajua kuitumia kwa nisikufiche.
Na Paush is expensive unajua.
Lakini sasa expensive kwa ipi? Yaani anaongoza na mamake yule.
Ana duka la milioni 500 japo kwa sasa hivi alionekani.
Sasa duka si hela ya Harmonize ile, duka ni hela ya Harmonize, kila mtu anajua. Duka ni hela ya Harmonize, kila mtu anajua. Kwa hiyo sasa hivi wafungue duka ndio tutajua kweli Marioo ametumika. Lakini sasa hivi unanunua nguo utasema expensive. Yaani Marioo ashindwe kununulia nguo wewe mtoto wa kike. Marioo ashindwe kumnunulia nguo mama yake. Yaani wafanye investment ndio tutasema Marioo katumika.
Okay.
Kwa sasa hivi hata waseme wale wafanye nini, ni hela za kawaida.
Unahisi kufungwa kwa lile duka ni kutokana na kuishiwa kwa pesa kwa sababu ametoka kwa Harmonize ama?
No, sio kuishiwa kwa pesa. Duka linataka commitment. Biashara ya duka inataka commitment. Biashara ya duka inataka mpango. Kwa sababu usifikiri shabiki wa Paula ndo atakuja kununua bidhaa yako. Hata ukifungua biashara leo, usifikiri rafiki yako atakuja kununua. Rafiki yako hawezi kuja kununua hata siku moja. Anayekuja kununua sio rafiki yako. Rafiki yako hawezi kukusupport wewe mafanikio. Hakuna rafiki anayemshika mwenzie katika mafanikio. Kwa hiyo duka limefungwa kwa sababu yeye alifungua biashara kuhusu na fan base kubwa na marafiki wengi watakuja kufanya biashara. Hiyo ni kosa. Unatakiwa unapofanya biashara muwaze, mtazame mtu mnene. Usijitazame wewe na watu wanaokuzunguka pota bwani ize tukeli, mtazame yule, sema mimi customer wangu nataka awe
Mbali labda.
Okay.
Tabu Mtingita.
Tabu Mtingita, okay.
Angefanya biashara, lakini alijitazama yeye na marafiki zake. Viguo vinamtazama. Kwa hiyo ilikuwa lazima afunge. Kikubwa tulimwambia sasa hivi ipo mkono salama kwa Marioo, chini ya Aba producer, anaweza akapa ushauri mzuri akafanya biashara. Lakini